Ya leo tumekuja kutembelea au kukagua ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato, lakini ujio wetu ni tofauti na siku nyingine. Leo tuna mgeni maalum ambaye yeye ni mkurugenzi kutoka mdau wetu mkubwa wa maendeleo, Benki ya Maendeleo ya Afrika. Benki ya Maendeleo ya Afrika tunashirikiana kwenye miradi mingi kuanzia barabara, na kwa hapa Dodoma tuna Ring Road na hii mradi wetu wa ujenzi wa uwanja wa ndege. Kama mnavyojua, uwanja wa ndege huu utakuwa ni uwanja wa ndege mkubwa na umegawika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo tuna mkandarasi tunaita package 1, yupo mkandarasi kwa ajili ya kujenga runway. Hapa tulipo iko hapo pembeni runway ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 3.6 kwa ajili ya kurukia na kutulia ya kutua ndege. Kwa upande huku kutakuwa na jengo la abiria, nimeambiwa litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria kama milioni 2 kwa mwaka, na kazi inaenda vizuri. Kwa upande wa runway mnaona kwamba kazi inaendelea vizuri, lakini kwa upande wa jengo bado tuna katika hatua ya mobilization. Mkandarasi anafanya mobilization ili kuhakikisha naye aanze kazi ya ujenzi kwa haraka sana. Mategemeo yetu kwamba mradi huu utamalizika utapofika mwezi Novemba au Disemba mwaka 2024. Gharama kwa ajili ya mradi kwanza kwa ajili ya package 1 ni karibuni takriban bilioni 164, lakini package 2 kwa ajili ya terminal kwa jengo na control tower, fire station na mambo mengine inagharimu takriban bilioni 194.4. Kama nilivyosema, kazi ipo vizuri na tumemleta mgeni wetu ili na yeye aone maendeleo yanayoendelea kwenye ujenzi wa uwanja wa ndege huu. Sisi kama serikali tumeridhika na yeye ameridhika, lakini naye tutampa fursa ya kuongea. Ninaomba tu nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuongoza, kwa kuendelea kutusimamia, kwa kuwa na maono makubwa ya kufanya vitu hivi vikubwa. Pia napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana Rais wa Benki ya Afrika Dr. Adesina kwa kazi kubwa anayofanya, kwa muungano wake na upendo wake wa kushirikiana na Tanzania, na leo tunaona ukaribu mkubwa uliopo kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Maendeleo ya Afrika.
So this is one of the flagship projects the bank has supported. I'm happy to see the progress. I commend the government, the Honorable Minister and the team for the work which is being done. But more importantly, I commend the leadership of the country under Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, because of the bold leadership and her visionary actually approach to see the development. We are quite happy to see what we have seen. What we request the contractors, consultants, is to ensure that we meet the project timeline as expected, because this is a project expected to transform this area. It's one of the regional projects that the bank is looking at. So on the bank side, I commend our support. We continue to be on our side. We hope the population will enjoy the benefit of this project the bank has supported.
Kama TANROADS tunashukuru sana kwanza serikali kwa kutafuta fedha hizo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja hiki cha ndege, maanake tulikuwa nacho kile pale kidogo kina runway fupi, kwa hiyo ndege kubwa haziwezi kutua. Wageni wanaotoka nje huko, waheshimiwa wakubwa wanaokuja kumuona labda Mheshimiwa Rais na viongozi wengine hapa Dodoma wanashindwa kufika moja kwa moja hapa. Kwa hiyo inabidi wawe na safari za kutua kwanza Dar es Salaam au Kia ndio waweze kuja hapa. Na hapa kwa sababu serikali iko hapa, basi hiki kiwanja ni muhimu sana, na tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutafuta fedha hizo, na pia tunashukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kuweza kutoa hizo fedha kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja ambacho kitakuwa cha kisasa kabisa cha kimataifa.